Cha Young Africans kupitia app yao kimeweka hadharani majina yafuatayo ambayo ya wachezaji ambao hawatoendelea ndani ya kikosi hicho katika msimu wa 25-26. Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Baba Jeni bye bye Young Africa. Dr. Khalid Aucho, Baba JJ, Baba Jeni bye bye. Stephane Aziz Ki, Baba Jeni bye bye. Kennedy Musonda, rafiki yako sana wewe mpwa.
Naam.
Jonas Gerard Mkude, kwa heri ndani ya Young Africans.
Top strike.
Ambaye anatajwa huenda akaenda Singida Black Stars.
Akarudi wapi? Nani?
Mkude anatajwa.
Mkude. Kwa Mkude kwa kikosa Singida na namba kweli pale. Haya majina ambayo wamepewa mkono wa kwaheri, ilikuwa ni saa Yanga kuachana nao mpwa.
Ya, kuna classification ya watu watano ambao wametangazwa kuachwa.
Ndio.
Kama Aziz Ki kaondoka kwenye klabu kwa taratibu ambazo zinafahamika. Yes, ukimtoa yeye ambao ameondoka kwa taratibu ambazo zinafahamika, hao wengine mimi naweza kudeclare kwamba walikuwa wanastahili kupewa mkono kwa heri kwa sasa. Performance yao, availability ndani ya uwanja ilikuwa imekuwa ndogo sana.
Yeah.
Yaani muda ambao unapaswa kuwapata ndani ya uwanja unakuwa ni mara chache. Mtu ana undergo injury leo, baada ya wiki mbili tena injury, unamkosa mechi 4 5.
Yeah.
Yes, na kama Aucho wamemheshimisha pia na walimwandaa kuachana nao kwa sababu baada ya mkataba wake wa miaka miwili wa mara ya kwanza walikwenda na extend mwaka mmoja mmoja. Kwa hiyo ukishadabu yani mara moja moja mwaka mmoja moja mara mbili, maana yake kwanza umempa heshima ya utumishi wake. Lakini kwa Musonda, Musonda ameshindwa kwenda na kasi ya Yanga kwa sasa. Mdogo wangu Mkude, yeye kubaki kwake ingekuwa ni majaliwa tu, yani ile bahati ya mtende kuota jangwani, kwa sababu takwimu za msimu huu ndo zimemkataa totally kwa 100%. Unapocheza katika mechi 30 unafanikiwa kucheza mechi 4 chini ya dakika 200 kati ya dakika 2700 ya mechi 30 kwa dakika 90 90. Ni ngumu sana, na aina ya klabu aliyopo ni klabu ambazo kila mchezaji wa huku pembeni anataka kuperform kwenda pale. Kwa hiyo wana uga wa kumpata mchezaji mwingine mzuri zaidi ambaye anaweza kwenda kufit katika nyakati hizi. Kwa hiyo ukimtoa Aziz Ki, hao wengine wote inaweza kuwa wamedeserve huku kuachana na Young Africans.
Kuachana na Young Africans.
Yes.
Zuberi, kwa namna ambavyo kama alivyozungumza ticha, yeye mtazamo wake anaona walistahili kuondolewa kulingana na viwango vyao, lakini hawa wachezaji tukiwachukua kwenye ligi yetu bado wanayo nafasi ya kuweza kupata nafasi ya kucheza.
Wanayo nafasi kwa sababu ukiwaangalia kama Aucho, Chama, Mkude, ukimwondoa Aziz ambaye yeye aliondoka kibiashara kwa maana transfer, sio? Hawa hawakuwa na mchango wa ziada kwa Young Africans. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya ushindani uliokuwepo Young Africans kwenye nafasi wanazocheza. Lakini pia kwa mfano hata Aucho Khalid mchezaji mzuri sana, lakini ukiangalia Yanga ishacheza bila Khalid mechi nyingi sana kwenye msimu. Tayari unaweza kuonekana pia mchango wako wa ziada hauonekani kwenye timu. Clatous muda wa kucheza alikuwa hapati, akicheza anafunga na nini, lakini hata asipokuwepo hakuna maswali. Tafsiri yake una mchango wa ziada. Sasa tukirejea kwenye swali lako, je, ziko timu ambazo zikiwatumia hao wanafaidika? Zipo.
Kwa mfano Simba,
Kwa mfano Simba anamchukua mtu kama nani? Khalid.
Khalid Aucho
Anaweza kana mchango. Ana mchango.
Anapata nafasi
Anapata nafasi ya kucheza. Swala linakuwa mchango wa ziada wa mchezaji sio nafasi ya kucheza peke yake.
Anacheza nafasi gani ya Zuberi pale?
Nani?
Khalid Aucho Simba.
Nafasi gani? Khalid anacheza nafasi gani? Hatujui nafasi anayocheza ile.
kiungo mkabaji.
Ndio, yani nani kiungo mkabaji?
Kwa maana yani umchukue Ngoma na Khalid.
Kuna Yusuf Kagoma pale.
Wewe unachukua nani?
Kagoma.
Mzamiru Yassin.
Yani Kagoma na Khalid Aucho.
Yeah.
Wewe unaenda na nani?
Msimkosee heshima Khalid bwana.
Uone na nani hapa?
Naenda na Khalid.
Kwa nini?
Naenda na Khalid. Labda tu, labda naenda na Khalid.
Dr. Khalid Aucho na Yusuf Kagoma shaka.
Kwenye tactical discipline.
Dunia inakutazama Zuberi.
Labda sio kutazama tu.
Ndio.
Tuzungumze tunatazama nini kwa mchezaji. Hatutazami kwa mchezaji. Kila kitu unaangalia tactical discipline ni kitu gani ambacho kitapata utulivu. Shida ya Khalid ni full season energy. Huwezi kumpata msimu wote.
Msimu mzima.
Lakini sio uwezo wa kucheza. Hata Young Africans hawajamwacha Khalid kwa sababu ya performance. Ni ile full season energy. Tena sio kwa msimu huu tu. Msimu wa jana, msimu wa juzi. Huwezi kumpata fitness yake msimu mzima.
Na unapofanya analysis ya mchezaji ni zaidi tu ya ubora wake wa kucheza. Unaangalia unamtumiaje kwa faida ya timu kwenye kucheza. Sasa kusema kwa performance Khalid hajawahi kuwa na shida.
Okay.
Ni ile full season energy ndio inaleta tabu. Kwa nini? Sasa hivi unaweza ukaja ukawa na hofu labda cutting edge ndio pengine inazalisha majeraha kwake. Sasa timu kama Yanga au Simba mahitaji yake ni full season energy. Sio kucheza. Kucheza akienda pale atacheza tu, hana shida.
Ila Zuberi, hivi ngoja nimuulize teacher yeye mtazamo wake ukoje.
Kwa iko hivyo, mimi nadhani iko hivyo.
Wewe
Naam.
Wewe yani kwa mfano umewekewa hapa Khalidi, hapa umewekewa Kagoma.
Yusuf Kagoma.
Tafadhali. Mimi ninaenda na Khalidi.
Khalidi.
Khalidi hatusemi kwamba hana mchango.
Yes.
Tunasema kwamba anakosekana uwanjani kwa sababu ya majeraha ya mara kwa mara, lakini in terms of talent nahodha national team the Cranes kule Uganda.
Kwa mara.
Uganda.
Yes, na nikwambie moja ya taifa kwanza ukichukulia East Africa hii ile kongwe ya Kenya, Uganda na Tanzania, takwimu zinaonyesha Uganda wana vipaji zaidi kuliko mataifa haya mawili.
Ndio, ndio.
Na uwekezaji wa mifumo ya mpira.
Yes. Sasa huko unakuja kwenye development, una develop nini? Sasa kama kwa majabali waliopo pale Uganda, yeye anakuwa nahodha kwa miaka mingi. Mimi Aucho ninamfahamu anacheza Gor Mahia miaka labda 10 iliyopita, 2015 anakuja hapa na nani na wale Gor Mahia kwenye michuano.
Ndio. Yeah.
Aucho ni mchezaji mkubwa. Yaani mchezaji mkubwa ile unatakiwa utambue. Huwezi kwenda kumfananisha na Kagoma ukasema top talent zaidi ni Kagoma. Hapana. Kagoma mdogo wetu, hatutaki kusimama kwenye uzalendo, tunatakiwa tusimame kwenye ukweli.
Akaze buti tu.
Aucho ni mtu wa level ya juu sana.
Ndio. Sawa, Aucho ni mchezaji wa level ya juu.
Wale juu.
Shukran sana kwenye YouTube channel yetu pale, wadau ni wengi sana. Wao wanasema nini? Andrick Dismas kaka hapo studio nawapata vizuri sana nikiwa Mwenge hapa pale Msimbazi. Wamemsambaratisha nani? Sawa, baki na sisi. Chris Msaki, du, chuma cha Mjerumani. Na kufuatilia vizuri sana na crew hapo, haina kupepesa. Shukrani sana kaka, nimekuona. Anasema yuko sambamba na sisi, Soa yupo Simba na yeye ana mapenzi na Yanga. Je, ikitokea kakosa goli au kajifunga, unadhani nini kitatokea kwa Soa? Unasikia hiyo swali hilo? Sawa. Abduli Athumani, nimekuona wa Mbezi Malamba Mawili, yeye ameandika ujumbe anasema tuko pamoja sana bega kwa bega hadi mwisho wa kipindi. Asante sana. Jafari Kopo kutoka Moshi Kilimanjaro, yeye ameandika ujumbe anasema anatufuatilia vizuri sana kwa hivi sasa. Andre Jafet na wengine, Peter Magina, asante pia. Zawadi Gadi, Hussein Waziri, yeye anasema tupata live kutoka Mwanza. Safi kabisa. Wewe unasemaje? Yusuf Kagoma huyu hapa na Khalid Aucho huyu hapa, unaondoka na nani? Yes.
Wa sasa hivi Yusuf Kagoma.
Dr. Khalid Aucho huyu hapa na Yusuf Kagoma huyu hapa, unaondoka na nani?
Wa sasa hivi Aucho huyu wa sasa hivi.
Aucho huyu sasa hivi unaondoka na nani hapa?
Mimi naondoka na Kagoma.
Si viungo watu wakabaji?
Mimi naondoka na Kagoma wa sasa.
Sawa, hakuna shida, wewe si mzalendo.
Sio swala la uzalendo.
Ila
Kwa sababu atanipa hiyo full ambayo walikuwa wanaizungumzia. Unaweza kumpata huyo mchezaji na akaweza kutumikia kwa muda mrefu.
lakini ubora
Sasa hii tripu moja garage, tripu moja shamba? Hapana.
una cancel. Bwana beki.
Kwa hiyo tatizo la Aridi ni gari la mkaa. Ndio hilo tu.
Okay.
Unakubali hapo tuko pamoja.
Gari la mkaa. Ndio nataka kusema sasa hivi. Kwa sababu shida yake ni kuwa gari ya mkaa.
Kwa nini unanitafsiri ama na wewe unaunga mkono?
Au wewe unaunga mkono hoja?
Kwa unaungana na Kirumanga, tatizo lake ni gari la mkaa tu.
Okay, sawa.
Sawa, hapo sawa. Unaona bwana?
Haya bwana, hamna shida. Bwana, benki ya CRDB imetangazwa kuwa benki bora Tanzania, benki bora kwa masuala ya mazingira, jamii, utawala bora, ESG, na benki bora kwa biashara ndogo na zakati. Safi kabisa. Na hii katika jarida la kifedha la kimataifa la Economy Money, safi, Euro Money, linaloongoza katika kufanya utafiti wa taarifa za masuala ya kifedha duniani. Makofi kwa CRDB Bank kwa kazi kubwa sana.